Unaona mtu mwingine amekaa chumbani, yuko sebuleni, anaangalia TV, mziki unapiga, kila kitu kinapiga. Ni misuse of resources. Uzalendo huanzia nyumbani. Kwa hiyo akamfundisha, ukiwa chumbani zima sebuleni, ukiwa bafuni umetoka fanya hivi. Mtoto alikuwa katika utaratibu wa kizalendo kuanzia kwenye familia. Akasoma Biblia kwanza kule madarasa mengine alimaliza, akasoma masters. Ikatangazwa nafasi ya kazi, tunahitaji mtu manager anayeweza kumanage, kutunza rasilimali watu na fedha na vifaa. Wakaenda watu na mabegi yao pale, wana masters zao na nini. Kulikuwa kuna mtego mdogo tu. Ungependa nikwambie huo mtego uliowekwa? Kama ndio, sema kwa sauti ndio. Naam. Kwenye ule ukumbi wa mikutano ulikuwa kama namna hii wa interview. Milango, geti kubwa lilifunguliwa, geti kubwa. Wakati kwenye geti huwa kuna mlango mdogo wa kupitia. Wakafungua geti kubwa. Walipoingia kwenye holi kama hii, watu ni wachache, lakini taa zinawaka holi zima, feni zinazunguka kote, hata kama watu wamekaa sehemu chache pale na pale, lakini jengo zima kila kitu kinatumika. Akaja kijana mzalendo ambaye ameandaliwa toka ngazi ya familia, akasema what is this? Akafunga lile geti la magari, akafungua mlango mdogo, na haya yalikuwa matumizi sahihi. Alipoingia akatazama makundi ya watu walivyokaa, akaenda akazima feni zinapozunguka ambazo watu hawapo, akazima taa ambazo, akaacha yale maeneo ambayo yanatumiza. Aliporudi kukaa, baadaye interviewers wale wakatangaza kwamba jamani, interview yetu imeisha, tulikuwa tunamtaka tumempata. Watu wakashangaa na mabegi yao, si ndio? Kumbe walipata yule kijana ambaye aliandaliwa toka kwa baba yake, ambaye aliandaliwa toka chuoni. Kwa hiyo hamna hasara kuwa kwenye uzalendo hapa, ni namna ya kujishape, kuishi katika kuihudumia jamii, lakini kuishi katika ubora, kuishi katika usahihi ambao kila mtu atatamani ya kuajiri. Leo hii tuko hapa, lakini wapo watu wamelala, hawaoni sababu ya kupata maarifa mengine ambayo yataleta chachu kwenye maisha yao. Wamepumzika mabwenini, wanadhani kwamba kusoma, kubukua, kukremu ndio kunaweza kukamtoa maisha. La, unahitaji kufanya kazi kwa bidii, unahitaji kuwa mtu wa kujituma, unahitaji kuwa mtu mwenye bidii katika shughuli zako, ndio utoboe kwenye maisha. Ndio maana vitabu vingine wanasema wenye nguvu ndio wanaweza kuteka ufalme, wale wenye bidii ya kufanya. Ukiwa mvivu hata chuoni huwezi kutoboa, lakini lazima uweke nia na kuacha uoga. Nazungumzia nia na kuacha uoga. Mzalendo huwa hana hofu, ndio maana anapambana. Namalizia kisa cha Dudumizi, alafu nitamkaribisha msemaji mwingine. Dudumizi walibishana na nyoka. Nyoka akasema mimi nikimgonga mtu namuua. Akasema bwana nyoka, wewe huna sumu ya kumuua mtu, mtu anakufa kwa hofu. Akasema no, subiri. Dudumizi akasema mimi sina sumu, lakini mimi ndio ndaua mtu. Umeona hicho kisa? Wakasema tujifiche kwenye majani. Nimepita huku njia za Hombolo kwenda viwanja vya mpira, nikakuta kuna majani majani. Kwa hiyo akasema testimony ya kwanza, wewe nyoka utamgonga mtu, sawa, alafu mimi Dudumizi nitatokea, ili tuone yule mtu anakuendelea atakufa au la. Nazungumzia hofu. Mzalendo ana hofu ya kuogopa pepa. Mzalendo anakuwa na maandalizi, alafu anajiamini. Unapojiamini unashinda. Sawa sawa, wanafunzi. Walipojificha wakatulia namna hii, mtu anapita namna hii, anakwenda anatembea. Wakati anaendelea kutembea, basi nyoka akamgonga yule mtu cha. Mtu akasema mama, lakini nyoka akaendelea kujificha kutokea. Dudumizi akaruka. Yule mtu akasema la, pumbavu, kumbe Dudumizi. Akaendelea kusonga mbele, akaendelea kusonga mbele mpaka akawa amefika nyumbani, akafanya tiba kidogo, akawa mzima. Wakarudi kuulizana tena, bwana vipi, kwani kuna msiba wote kijijini? Wakasema hakuna. Kwa hiyo sumu yako haijafanya kazi. Umenielewa? Akamwambia subiri sasa, nitakapokuja mimi Tukajificha tena dudumizi na nyoka. Akasema mimi nitamdonyoa tu mtu kwa mdomo wangu huu, nikisha mdonyoa, wewe nyoka tokeza, tuone kama yule mtu utapona. Yule dudumizi wakati amejificha akamdonoa mtu cha, dudumizi hakutokea, akuruka kwenye majani, nyoka mtu akaanguka chini, yala toka, vidamu vinatoka kidogo, toka mpaka watu wamemsaidia kwenda nyumbani, akavuta. Kilichomuua ni hofu, wala si sumu. Hofu inatutafuna kwenye vyuo. Mzalendo hataki kuwa na hofu. Mzalendo ana aim mafanikio yake, anajua kusudi lililomleta chuoni, anazingatia masomo. Akishasoma anakuwa na confidence, hofu inaondoka, anatoboa. Lakini mzalendo anakuwa na malengo, ninafanya ili niwatumikie Watanzania wengine. Mwalimu Nyerere aliwahi kumfananisha msomi na mtu aliyetoka kwenye kijiji cha njaa. Sio kila mtu anaweza akawa askari kama mimi, sio kila mtu anaweza kupata nafasi ya kuja kusoma. Ni ninyi wachache mmepata, wengi wako kule. Jamii imekusanya chakula, imempa mtu mmoja ili aende kijiji cha mbali akalete chakula kitakachofaa watu wote. Nyie mmetoka kwenye vijiji vya mbali ili mpate kitu ambacho kitasaidia jamii ya Tanzania. Nazungumzia kuwa wazalendo, na ninyi ni watumishi, lazima mzingatie haya. Na wakati mwingine wengine wanaona uzalendo ni kama upuuzi. Unalia kwa ajira, lakini wenzako wanapata ajira kwa namna walivyojiweka, kwa namna wanavyojituma. Wewe uko chuoni, hata smartness, kuwa smart tu huwezi kuona kuwa msafi, kwa sababu wanasema smartness inatengeneza reasonability na perception ya kwamba mtu anaona expression yako, how you are, uko vipi. Unamwona mwanachuo amenyoa vinywele kaweka kibwenzi huku, kwa sababu shule ni uhuru. Anafanya matukio ya kila aina kwa sababu chuo ni uhuru. Mzalendo hapaswi kuwa hivyo. Kwa hiyo natamani muwe role model nyinyi kama wazalendo, tusome kwa kujua jamii yetu, Tanzania yetu inatutegemea sisi, na bahati nzuri sana tunakwenda chini kwenye grassroots, kwenye jamii. Lazima tuwe mfano wa kuigwa kwa ajili ya kujenga taifa letu, kwa ajili ya kujenga uchumi. Mawazo yetu yakalete bunifu ya kuleta mafanikio. Nilikuwa napenda kufuatilia Mwalimu Nyerere, wakati mwingine alisema tusitamani maendeleo ya wengine, hasa ya watu wa Ulaya, kwa maana hatuwezi kujua yalipatikana vipi. Ulaya walipata maendeleo yalianzia kwenye ukoloni. Je, wewe unaitamani Tanzania mambo ya Ulaya unaweza kuyafikia yale? Leo utamnyonya nani? Lazima uwe na ubunifu wa kuona namna gani sisi wenyewe tunatengeneza mazingira ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi na ya kisiasa na ya kijamii, ya kiusalama kwenye nchi yetu. Asanteni sana. Asante sana.
Hebu tumpatie mzalendo huyu kwa makofi matatu. Nitasema pasha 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 pada pa pa pa. Uzalendo wangu kuitumikia nchi yangu, dumisha uzalendo, amani na usalama.
Kuitumikia nchi yangu. Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu.
Haya, utanijibu hiyo, sawa eh? Haya, pasha mikono yako, pasha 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 pada. Uzalendo wangu ni kuitumikia nchi yangu.
Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu.
Uirudie vizuri. Haya, pasha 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 pada. Uzalendo wangu.
Kuitumikia nchi yangu, dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu.
Piga makofi na vigelegele.
Kwa sababu mtampigia mtu wa muda mwingine anayekuja, na nyinyi muishike hiyo. Tunasema hivi, uzalendo wangu kuitumikia nchi yangu. Nasikia mzalendo anapoongea, uzalendo wangu kuitumikia nchi yangu. Nasikia hiyo, uzalendo wangu kuitumikia nchi yangu. Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Hebu twende. Uzalendo wangu kuitumikia nchi yangu. Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Tena, uzalendo wangu kuitumikia nchi yangu. Dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu.